Kupigwa. Kwani topic ni nini kwanza? Credo, tambulisha topic Credo.
Hatuongei hapa, ni kwamba unajua sababu ambayo inafanya East Africa Radio Planet Bongo sasa hivi ni show ya entertainment inayofuatiliwa zaidi Tanzania. The reason ni kwamba kwenye kipindi cha Planet Bongo ukiwajumlisha mapresenter na maproducer wa Planet Bongo, asilimia 80 au 90 ni maGen Z. Wanaelewa wanaongea na kina nani kwa lugha ambao watu hao wanaongea na kuelewana. Lakini ukiangalia show nyingine za burudani unakutana na majamaa ya miaka 40, 45.
Hawataki kuachia ngazi.
Hataki kuamini kwamba
Yeah, of course. Mimi naungana na Bwana Credo kwa hiyo point yako.
niita bwana.
Naweza nikamaliza.
Bwana.
Kwa nini aniite bwana?
Kinyamwezi tusijenzi, naweza nikamaliza, tunaweza tukaungana na mwanetu Credo.
Lugha za hizo ni lugha za kinani.
Au za kimillennium.
Fulani hivi.
Ni lugha za kimilenia.
Basi fresh. Haya, tuongee na mwanetu Credo. Mwanetu Credo ameongea fact fulani ya Kinyamwezi kabisa ambayo hata mwenyewe nimeikubali kwamba show inabidi iongoze na generation. Lakini mimi hapo na cha kuongezea kwamba sio tu Planet Bongo, lakini pia hata viti vingi vinabidi vishikwe na
Kwa kamera yako itasumbua watu wanaoangalia.
Gen Z.
Kwa nini?
Ah, mwanangu imesogea. So vitu vingi inabidi vishikwe na Gen Z, Generation Z, yani washike viti, yani vile tuseme kama wamiliki, si unakuta labda waziri wa nini nini.
Ma program manager hapo kwenye radio, viongozi kwenye taasisi mbalimbali, viongozi kwenye nyadhifa, viongozi kwenye wizara mbalimbali, inatakiwa washike Gen Z.
Tuanze Gen Z, Gen Z Masudi, Gen Z tuanzie kwanza, tuanze na yeye Gen Z Masudi.
Brother anaongea habari za wizara.
Hivi Gen Z mwisho wa umri wake ni miaka mingapi?
Gen Z. Yaani kwa sasa hivi.
Yaani huyu kwamba huyu.
Gen Z si anzia miaka 2000 hapo kwa miaka 26.
Oh, kuanzia buku mbili.
Ukiwa na miaka 27 wewe sio Gen Z.
Kwani Gen Z ni kina nani?
Gen Z ni kizazi cha watoto ambao wamezaliwa kuanzia mwaka 1999 hapo kwenda hivi.
Sasa mbona kuna mablaza hapo wamezaliwa 90 na ngapi lakini bado na
Au ni kuanzia 98?
Ni 98, 98 ndo Gen Z,
wenyewe.
98?
eh.
Okay, yeah, kuanzia miaka
Mpaka 2006.
Niwakumbusha tu Credo so Gen Z.
mpaka 2006.
Ah. Huyu anasemaje huyu?
Thibitishie kama wewe ni Gen Z.
Umri wako ni mkubwa.
Eh?
Yaani unaonekana umri wako ni mkubwa.
Ah, of course mimi naonekana kama papa, si unajua maisha yetu haya.
Haiwezekani jamaa wewe anashuka kwa undani hivyo. Yaani jamaa anatoa madini ambayo kwa Gen Z hivi ni ngumu kuyatoa.
Mzee wa busara. Aina kama mzee wa busara.
Siku moja alikuwa tunashuti mahali tukaambiwa angalieni hapo wanapitaga na simu za watu. Alafu mwanangu kama mwanangu, unajua si muda mwingi tunakujaga na hii njia.
Boda boda imepigwa kwa ajili gani?
Hizi stories zina unyama, inaweza kabisa nika session kabisa huko YouTube alafu ni
Kawa haiko.
Yaani point ilikuwa nini Credo ambayo kwa anazungumza?
unyama.
Ni kwamba hatutaki uzee kwenye vitu vya vijana. Mfano.
Swali lingine. Unajua kuna wana nyinyi hapo ni waandishi wa habari.
Ndio.
Yeah.
Yaani kifupi ukishakuwa mwandishi wa habari unajua ni content creator, lakini mnaona eti aibu kutembea na kamera mnajifeel
Yeah. Ah, unaona aibu gani? Yaani unaona aibu gani?
Unaona aibu ya nini?
Yaani aibu ya nini?
Tangulia aibu.
Aibu utaona wewe. Aibu utaona.
Yaani aibu ya nini? Yaani kwa nini uone aibu yani?
Aibu utaona wewe.
Au sio Bino?
Aibu utaona.
Kwani hapa tupo wapi?
Tuko live.
Simameni basi tupige story kidogo wanangu.
Aibu utaona wewe.
Mtuelezee. Bino, siku moja tunapita hapa hivi akawa na idea creative sana. Anasema kwamba kuna umuhimu gani wa foleni?
Umuhimu wa foleni.
Foleni na umuhimu gani?
Foleni na umuhimu sana. Hiyo niliona pia alichapisha Roma.
Tupe pointi zako kadhaa. Hadi Roma.
Msanii Roma pia na hisa itakuwa Bino alichukua hiyo idea kwa Roma. Hebu tuambie ulitoa wapi?
Ah, no.
Ah, Bino
No, wewe.
Bino ulitoa hiyo idea kwa Roma.
creative sana.
Sikia kwambie.
Bino ulitoa idea wapi?
Roma aliandikaje? Foleni ambayo inamsubirisha
Polisi yale pale.
Eh?
Polisi yale pale.
yaani mpaka leo unaogopa polisi wa nini?
Oh, kwani nini mwanangu? Tanzania nchi ya amani. Mama anaupiga mwingi.
Wewe unatuachia maswala.
Huyu jamaa vipi?
Yaani watu wanakuwa wanaogopa polisi wa melini, unaogopa kama polisi sasa wewe. Yaani mtu hana kosa lakini anaogopa, unaogopa nini?
Few hours later.
Eh?
Watu wanapakiwa kwenye gari.
A few moments later.
Watu wanapakiwa kwenye gari.
Ndugu wa Tanzania, sisi ni vijana, tuendelee
Ah, twende nyumbani.
Roma alisema hivi, foleni ambayo inamchelewesha dereva wa roli.
tutulie. Au tutulie. Kamera. Mtu wa YouTube kumbuka ataangalia video ikiwa hivi. Kwa akiona kamera imekaa hivi, kijana inabidi tuendelee eka hii.
Aibu utaona wewe.
Hizi mistari hujawekewa za bure hivyo.
Ni yako tu mzee.
Yaani, yeah, kila kitu about science na teknolojia kina mantiki, yaani hamna kitu ambacho kimewekwa bure.
Hebu tuwe tuna stream haya maisha kila siku basi.
Of course hii safari ya kwenda hivi ina umuhimu sana na inaiposti kama row.
Afu tutaita safari ya bichi.
Ah ah.
Ah, tuendelee. Roma alisema
Kwa nini abishi?
Roma alisema hivi, foleni ambayo inamchelewesha dereva au ni dereva
Twendeni, twendeni, twendeni.
cheki mnapo
wa lori.
Ah, wewe mimi jana nimekwambia nimeshuhudia mtu kagongwa na bajaji.
wapi?
Oa, yule jamani kama kajigongesha.
Mbona mnanikatisha? Au mnataka niongee?
Ah, zungumza mwanangu about Roma.
Nawaambiaje?
Ehe, ongea taratibu tu, inapiki kwa nguvu hiyo.
Foleni ambayo inamchelewesha dereva wa lori ndio inayompa riziki muuza maji.
Ehe. Ah.
Sio faida ya foleni hapo.
Mbona dada kama tunamjua? Huyu dada si tunamjua?
Mnamjua, mnamjuaje?
Anatuuzia chakula.
Dada wa chakula.
Ndio mwanangu. Tuingieni hivi.
Angalieni gari hiyo.
Aibu utaona wewe.
Kuna kugongwa.
Usije ukagongwa huko live.
Mtu kajigongesha. Mtu kajigongesha bwana.
Utaacha ndala unaambiwa.
Umeona mwanangu yule demu, mwanangu ndo anapiga debe.
Kinya, huyo sio demu, yule ni mama. Twendeni hivi.
Ndio tuna stream hizi kila siku.
Hapa tu stream tuna rekodi.
Na stream hapa mzee.
Kuna utofauti kati ya kustream na kurekodi.
Hapa tuna stream mzee. Wewe
Sasa unajikata, ukijikata unakuwa una
utaamua anaongea nani? Anaongea nani?
Masuda alikuwa anatoa pointi zake lakini hamzingatii.
Oa, sikia, mimi na swali moja.
Aha.
Hivi kamera watu kujishoot nini live bado ni gumzo kwa mtu?
Ndio.
Yaani mtu akikuona unajishoot labda live nini bado ni gumzo?
Eh.
Yaani kwamba unafanya nini?
Unajua binadamu saikolojia inasema kwamba binadamu yoyote yule ni muoga wa maendeleo.
Kwa mfano tukijaribu huyu jamaa hapa, tukamwambia bana uko live pale, unajisikiaje kushutiwa bila taarifa, yani kwamba mtu hajakuomba wala nini, alafu anakuambia anakushoot.
Nikisema muoga,
Unaweza hata kumpiga ngumi yani.
Kwa mjibu mdogo wangu.
Mjibu.
jibu mwanangu, ni ubaya au sio ubaya?
Yaani mtu akikurekodi bila kukupa taarifa, yani kwamba bana bana maybe anazungumza kitu kizuri tu, sio kitu kibaya. Unajisikiaje? Unajisikia vibaya, unajisikia vizuri? Lazima akuombe kwanza.
Lazima mtu akuombe sababu kisheria hiyo. Na mimi nilijua unaona wewe?
Sheria inasemaje? Maana watu wanajifanyaga wajua sheria ikifika kwenye jicho.
Mimi nataka majibu yako. Yaani mimi sio kama mimi nataka majibu
Kwani
Wewe mjibu.
yako. Twende. Lazima mtu akuombe.
Kwa hiyo unaomba challenge au?
So challenge.
sio challenge, hamna cha challenge hapo.
Ah, wewe jibu swali lako kwanza. Jibu swali, unaomba challenge au?
So challenge.
Maana kuna mchukua hapo baadaye unakuja karibu na kuedit na kwa karibu yani, si unajua? Ah, wewe jibu swali langu kwanza.
Ah, kuna watu wanatumia advantage.
Ah, ndio namuuliza jibu swali langu, nataka challenge.
Sio hivyo unavyofikiria. Mimi nimekuuliza tu kwamba kujua kupata maoni yako, yani kwamba nataka
Ah, wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Sina mwanao.
watotoke watu wanaweza kavunja kamera hiyo.
Kwa hiyo juzi kati tulikuwa tuko beach. Nilikuwa na mwanangu Stan Dizo, tumeenda beach tuna shoot content.
Yeah.
Jamaa mmoja hivyo hivyo eti akataka kukiwasha mwanangu. Sasa yule jamaa akajichanganya akasemaje? Anamwambia, "Oa oa Bino Bino." Anamwambia washikaji zake, "Ah, twendeni nao kambini." Sasa sisi watukia sisi mafala. Sasa tukiwacheki tunaona hamnaga.
Yaani kwamba wajifanya wenyewe ni wajeda.
Hamnaga poti mzembe. Sasa akamwambia twendeni kambini. Washikaji
Nyinyi ndio mkawageuzia ubao.
kwamba oa twendeni kambini. Si mmesema kambini? Sasa yule jamaa mmoja ambaye alikuwa na mwenzake alisema twende kambini, akaanza kujaa upepo, anaanza kumtinganisha moyo, mwanangu tulia. Anasema hamna, twendeni kambini. Watu fika upande wa pili Bino.
Noma sana.
Angalia tu usije ukagongwa na gari.
Inakuwa amegongwa live.
Lakini sometime bora ugongwe hata na gari.